Watanzania tulimchagua John Pombe Magufuli, tuliyemtaka Watanzania tulimchagua John Pombe Magufuli. Ahadi ulizotoa kabla hujawa rais, leo kwa muda mfupi zimeanza kutimia. Ahadi ulizotoa.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo mtazamaji wa makala hii maalumu inayoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi na bodi zake kuhusu utekelezaji wa majukumu yake. Hii leo tunaitazama Tume ya Maendeleo ya Ushirika imesimamia majukumu yake kwa kiasi gani, imeakisi na kuyasimamia kwa namna gani maelekezo yanayotolewa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katika makala hii leo mtazamaji, tutakimulika chama cha ushirika wa maziwa cha Ayalabe kilichopo wilayani Karatu mkoani Arusha, kilichosajiliwa chini ya kifungu cha 27 cha sheria ya vyama vya ushirika namba 20 ya mwaka 2003. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Kilimo, kwa ushirikiano madhubuti kabisa na kitengo cha mawasiliano kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, mimi ni Matias Kanali. Karibu. Mtazamaji, chama cha ushirika wa maziwa cha Ayalabe kilianzishwa kwa madhumuni ya kuinua na kuimarisha hali ya kiuchumi na kijamii ya wanachama wake kwa kuongeza thamani ya maziwa na kuuza mazao mbalimbali yanayotokana na maziwa kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria za vyama vya ushirika. Lakini ubadhilifu wa baadhi ya viongozi uliojitokeza katika chama hicho ulirudisha nyuma matakwa ya kuanzishwa kwake na kiwanda hicho kutofanya kazi kwa miaka 6. Lakini juhudi za Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imesimama kidete kwa kuchukua hatua dhidi ya ubadhilifu huo na hatimaye kiwanda hicho sasa kimeanza kufanya kazi kwa mara nyingine tena. Godlisten Mayo ni mwenyekiti wa bodi ya mpito ya Ayalabe. Katika makala hii kwanza anatupa ufafanuzi kiwanda kilianzaje na kwa nini kilisimama kufanya kazi zake kwa miaka 6 na nini kimepelekea kurejea kufanya kazi.
Kiwanda chetu cha Ayalabe Dairy kilianza mwaka 2010 ikiwa na wanachama 40. Kiwanda hicho kilianza mwaka 2010 kikiwa na bodi ya awali. Mwaka 2014 kiwanda hili kilisimamishwa na likafungwa kwa sababu ya ubadhilifu wa fedha za ushirika. Bodi iliyokuwa inahusika ilipatikana na ubadhilifu na ilishindwa kuendesha kiwanda hiki, na kiwanda hiki kilisimama kuanzia mwaka 2014 mpaka waziri wa kilimo alivyokuja alitoa agizo kwa halmashauri ya wilaya Karatu, mkuu wa wilaya, kwamba yeye anataki wateue bodi ya mpito na kiwanda hicho kiwe kimefufuliwa kabla ya tarehe 1 mwezi Januari. Mrajis msaidizi wa mkoa wa Arusha kushirikiana na afisa ushirika wa wilaya Karatu waliungana na sisi kama wanachama kwa wakati ule. Sisi tukateuliwa kama bodi ya mpito, bodi ambayo ilianza kazi, tulianza mwezi Januari mwaka 2020. Tunazalisha kidogo kidogo kulingana na wateja tunaoendelea kuwa nao, lakini pia tunajitahidi kutafuta soko katika sehemu mbalimbali. Kiwanda chetu sasa kimenoga, kimeanza kufanya kazi, kinazalisha, na wengine nawashauri na nawaomba kwamba walete maziwa, wasiwe na uoga, kwa sababu kipindi kilichopita uongozi ule uliopita umewakopa wakulima wafugaji maziwa yao na mpaka leo wanadai. Sasa sisi tunawahakikishia kwamba maziwa yetu sisi tunalipa cash. Unatuletea maziwa tunakulipa hapa hapa, unarudi na pesa yako.
Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 alifanya ziara ya kikazi wilayani Karatu ambapo alitoa miezi 2 tu Kiwanda kiwe kimeanza kufanya kazi, na haya ndiyo maagizo yake wakati huo, huku akiliagiza jeshi la polisi mkoani Arusha kwa kushirikiana na mkuu wa upelelezi na kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwakamata viongozi mbalimbali wa chama cha akiba na mikopo cha Ayalabe na chama cha ushirika wa maziwa cha Ayalabe kutokana na ubadhirifu wa fedha za wanachama wa vyama hivyo.
Agizo langu la kwanza kwa viongozi wa ushirika, kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, mkuu wa wilaya, halmashauri ya Karatu, kiwanda hiki mwezi wa kwanza kianze kufanya kazi. Hilo ndio agizo langu la kwanza, kianze kufanya kazi. Kwa hiyo basi, kuanzia kesho mfanye tathmini upya, maana nimeona vitu vingine vimepotea pale. Tengenezeni mkakati mpya, njoni mkae na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pale Dodoma mwezi huu wa 11 na mwezi wa 12, mwezi wa kwanza nitakuja kufungua.
Dr. Benson Ndiege ni mrajisi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Katika makala hii anabainisha ni kwa kiasi gani tume imefanya kazi kuhakikisha kiwanda hicho kinafufuliwa na kuanza kufanya kazi.
Kwanza tumshukuru Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hasunga kwa dhamira yake ya dhati ya kutaka kuona kwamba viwanda vya ushirika sio tu kiwanda cha ushirika cha maziwa cha Ayalabe, lakini viwanda vyote vikifanya kazi sawa sawa na jinsi ambavyo vilikuwa vimejengwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Mwishoni mwaka jana waziri alitembelea Arusha, na baada ya kuona hali iliyoko pale kwa kiwanda kile ambacho kimekuwa hakifanyi kazi kwa zaidi ya miaka mitatu minne, akatoa maagizo kwamba sisi Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na wadau wengine tuhakikishe kwamba kiwanda hicho kinafanya kazi. Kazi kubwa tuliyoifanya sisi ni kuhakikisha kusimamia zoezi zima la kufufua kiwanda kile. Kwa maana ya kwanza kulikuwepo na kazi ya kuita vikao vya wadau na kujadili kuhusu utekelezaji wa agizo la Waziri wa Kilimo. Baada ya pale tulihakikisha, kwa sababu kiwanda cha Ayalabe cha maziwa cha Ayalabe kilikuwa chini ya chama cha ushirika cha Ayalabe. Kwa hiyo ina maana baada ya kiwanda kufa pia hata kile chama hakikuwepo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa ni kwanza kuwarudisha wanachama, kujenga imani na kuwajengea imani kwamba tunaweza tukarudisha kile kiwanda, tunaweza tukakifufua tena, kwa sababu watu wengi au wadau wengi wa kiwanda kile walishakata tamaa na kujua kwamba hakiwezi tena kikasimama. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa ya kuwajenga kiimani waweze kujua kwamba tunaweza tukafikia hayo malengo. Baada ya pale tulikuwa na vikao mbalimbali kwa ajili ya kutafuta fedha na wataalam ili kuweza kuweka utaratibu na kuweza kulipia gharama zile ambazo zilikuwa zinahitajika. Kwa pamoja tuliweza kufanikisha hili. Kwa hiyo mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Arusha alikuwa ameweka kambi pale kwa muda wote kuanzia mwaka jana mwishoni wakati waziri alipopita pale mpaka mwezi wa tatu pale ambapo kiwanda kilikuja kuwaka. Na chama chenyewe cha Ayalabe ambacho ni cha maziwa nacho kimeanza kufanya kazi, lakini pia kulikuwa na chama cha akiba na mikopo cha Ayalabe SACCOS nacho kimeanza kufanya kazi.
Omari Juma ni meneja msindikaji wa kiwanda cha Ayalabe. Nimezungumza naye, anaeleza hatua wanazozifuata za upokeaji wa maziwa kiwandani hapo, lakini wanafanyaje sasa kubaini kama maziwa yaliyofikishwa kiwandani hapo na wafugaji yapo salama kwa ajili ya kiwanda. Kadhalika anabainisha namna kiwanda kinavyofanya kazi.
Hatua ya kwanza tunaoanza nayo ni kupokea maziwa kutoka kwa wafugaji. Wafugaji tumewapa semina namna ya kuweza kuboresha yale maziwa toka kule yanakokamuliwa mpaka hapa yanakokuwa yamefika. Pia wanakuwa na vyombo mahususi, vyombo maalum kwa ajili ya kubebea hayo maziwa, kuondoa zile galoni ambazo zinakuwa zinaweka contamination ndani ya maziwa. Kwa hiyo tumewapa hiyo elimu na wanatuletea maziwa yetu, maziwa yao na tunayahakiki pia. Kipimo cha kwanza katika kuyahakiki yale maziwa tunapokuwa tunaletewa, cha kwanza kabisa ni kuangalia kwa macho. Kuangalia kwa macho unaweza ukaona dalili zitakapokupa kuashiria kwamba humu ndani kuna rangi tofauti.
Tukishaona yale maziwa yana rangi tofauti, ina maana hayo maziwa hatutayapokea na tutayafanyia maabara vizuri ili tuweze kujua kwamba kule ndani kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimeingia. Tutakapokuwa tumehakiki yale maziwa kuna chanzo chochote kimewekwa kule, tunamwita yule mfugaji, tunakaa naye na kumwelimisha kama alikuwa ameenda kinyume na vile tulivyokuwa tumemwelekeza namna ya ukamuaji maziwa na kuhifadhi yale maziwa na kutuletea kiwandani. Baada ya kukubaliana hayo yote, tukaendelea kupata maziwa. Yale maziwa tunayapima. Ya kwanza ni macho, tunaangalia kwa macho yale uwepo wa yale maziwa. Alafu ya pili tunanusa. Tunachukua sample kidogo tunanusa. Kunusa ni kuangalia kwamba kwenye yale maziwa kuna kitu gani kimewekwa, mfano kama mafuta ya taa, mafuta ya kula na kadhalika na vitu vingine ambavyo havitakiwi viingie ndani ya maziwa. Baada ya kuhakiki hicho kipimo cha pili, huwa tunahakiki tena temperature. Napohakiki temperature ni kuweza kujua kwamba yale maziwa yalikuwa ni ya jana, yalikuwa ni ya asubuhi. Temperature itaniambia kwamba haya maziwa yalikuwa ni ya jana, na mimi hapa sihitaji kupokea maziwa ya jana kwa sababu maziwa yale yalikuwa yamehifadhiwa sehemu ambayo haribifu. Kipimo cha tatu tunachukua alcohol. Alcohol tunapima kuweza kuhakiki yale maziwa kwamba yamekatika, yani ni yameenda kwenye dalili ya kupandisha acidity kwenda kwenye kuharibika. Kama tutayaona yale maziwa yameenda kwenye kuharibika, basi mwisho wa siku yale maziwa sisi hatuyapokei, tutamrudishia mfugaji. Baada ya kuyafanyia vipimo vyote tukahakiki kwamba yako safi, bora na ni salama, basi hatua inayofuata ni mimi nayachukua naanza kuyaweka kwenye tenki yetu hapa chila kwa ajili ya kupoa. Hii chila inapooza maziwa kwa haraka zaidi, yani muda wa dakika 30 maziwa yamekuwa yameshapoa. Kwa yule mfugaji angepooza kule kwake kwenye friji, ile friji inahifadhi nyama, inahifadhi kuku, kiasi kwamba yale maziwa yanachukua contamination ile ya ile nyama na kuingia kwenye yale maziwa. Nitakapokuja kuchanganya kwenye lita 1000 hapa, ile lita 5 ya maziwa inaharibu lita 1000. Kwa hiyo kwa upande wa dairy inakuwa ni hasara, kwa sababu yale maziwa yanakuwa hayafai tena, yanakuwa ni ya kumwaga. Badala ya hapo ndo tunaingia kwenye upande wa products. Products ziko aina nyingi. Kuna products za aina ya cheese, kuna yogurt, kuna mtindi, kuna bidhaa ziko nyingi sana zinazotokana na maziwa. Lakini sisi wenyewe baada ya kupokea yale maziwa ndio tunaweza tukajua kwamba tutapika bidhaa gani kutokana na oda zilizoko sokoni.
Mtazamaji, Fadhili Joseph anahusika zaidi na biashara na masoko katika kiwanda cha Ayalabe. Katika makala hii amepata fursa ya kueleza biashara zinazozalishwa kiwandani hapo, gharama za uuzaji wake, kadhalika hali ya soko la maziwa, ikiwemo changamoto anazokutana nazo katika biashara hiyo.
Hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo naziuza hapa kiwandani. Mojawapo ya bidhaa hizo ni hizi. Hii hapa inaitwa Gouda cheese. Kilo moja ya Gouda cheese ni shilingi 30,000. Pia kuna siagi. Ni baadhi ya bidhaa ambazo tunatengeneza kupitia maziwa. Hii siagi kilo moja ni shilingi 20,000. Robo yake ni shilingi 5,000. Kuna bidhaa nyingine inaitwa yogurt. Kubwa yake ni shilingi 2,000 ambayo ni milimita mils 500. Hii ni mtindi, maziwa ya kawaida mtindi. Kwa bei hapa kiwandani ni shilingi 1,300. Pia kuna yogurt aina ya strawberry. Bei yake pia ni shilingi 2,000 hiyo hiyo. Kwa soko la hapa kiwandani kuna changamoto. Changamoto ipo kwa bei, kwa sababu watu wa hapa maeneo hapa wamezoea yale maziwa ya bei rahisi. Lakini maziwa mpaka hii ya yogurt ni shilingi 2,000. Kweli mwananchi wa kawaida anaona kama ni bei ghali kidogo. Kwa wale wa kawaida anaona kama kwa sababu ni kiwandani iuze shilingi 1,000. Lakini yale ya ambayo ni mtindo wa kawaida kwa kupima tunakuuzia kuanzia 500, 1,000, 1,500 na kuendelea. Kwa lita ni shilingi 2,000.
Bila shaka kama ndio kwanza unajiunga nami, unatazama makala maalumu inayoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi na bodi zake kuhusu utekelezaji wa majukumu yake. Na leo mtazamaji, tunaitazama Tume ya Maendeleo ya Ushirika imesimamia majukumu yake kwa kiasi gani, imeakisi na kuyasimamia kwa namna gani maelekezo yanayotolewa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tukimulika chama cha ushirika wa maziwa cha Ayalabe kilichopo wilayani Karatu mkoani Arusha. Nimezungumza na Emmanuel Sanka ambaye ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Arusha. Anaeleza namna alivyosimamia kuanzishwa kwa kiwanda hicho kutokana na maagizo yaliyotolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2019.
Kiwanda hichi kama mnavyofahamu kilikuwa na mgogoro wa muda mrefu.
Baina ya wanachama wenyewe, unasema mgogoro wa kiuongozi baina ya wanachama na uongozi wao, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya wajumbe kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria ikiwepo mahakama. Lakini kupitia ziara ya waziri, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aliyoifanya mwezi Novemba mwaka 2019, alielekeza ifikapo Januari 2020 kiwanda hichi kiweze kuanza shughuli zake. Kwa hiyo tulifanya jitihada ya kuweza kuteua uongozi wa kiwanda, kwa maana uongozi wa ushirika ambao utasimamia vile vile kiwanda, lakini vile vile tulifanya jitihada za kuweza kutafuta mtaji kwa maelekezo ya waziri, kwa sababu hapa kuna vyama viwili ambavyo wanachama wake wanaingiliana kati ya Ayalabe SACCOS na Ayalabe Dairy. Wanachama ni wale wale kwenye vyama hivi viwili. Kwa hiyo akawa ameelekeza fedha ambazo zinazopatikana kwenye marejesho ya mikopo ya Ayalabe SACCOS, vile vile fedha hizo zitumike kwa ajili ya kufufua kiwanda. Kwa hiyo tuliweza kukutanisha bodi zote mbili na wanachama vile vile walijadili na kukubaliana kwamba kiasi cha fedha kwa kuanzia ambacho kilikuwa raised na Ayalabe Dairy tuweze kuwapatia, na walipatiwa milioni 15 za kuanzia kama mtaji. Ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu kwanza mwanzoni hapakuwa na mtu ambaye alikuwa anataka uongozi kwenye vyama hivi. Migogoro hii imechukua muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu baada ya kukaa nao na kuwaeleza nia ya serikali ya viwanda, serikali ya awamu ya tano, na wenyewe waliafiki. Maana tuliwaeleza kwamba kama hamkitaki kiwanda, hamtaki kukifufua kiwanda, basi tutafanya namna, kwa sababu fedha nyingi zilikuwa zimetoka halmashauri, na sisi basi tutaweza kukirejesha kiwanda hicho halmashauri, kwa maana ya wasimamizi sisi. Lakini baadaye nadhani walituelewa na wakatengeneza uongozi wao, maana tulikaa nao wakasema okay, fulani na fulani na fulani watatusaidia kuongoza kiwanda, na ndio hapo ambapo tulianza na production, I mean, kwa maana ya operation hizi. Wito kwa wanaushirika ni lazima watambue wanatakiwa wao kwanza wasimamie ushirika wao. Hakuna mahali ambapo tunasema kwamba unaweza ukafanikiwa ukiwa peke yako peke yako. Tumeona mafanikio mengi yanakuja. Tumetoa case studies chache, kwa mfano kama kwenye zao la kahawa, walipokuwa kila mmoja anakwenda kuuza mwenyewe, alikuwa anauza kati ya shilingi 1500 au 2000 au 2200. Lakini kwa kupitia ushirika sasa hizi anapata shilingi 2000 advance ya kukusanyia, lakini baadaye anapata tunasema anapata fedha awamu ya pili.
Aurelian Pisa ni mkazi wa Karatu mjini. Yeye ni sehemu ya wafanyabiashara wa maziwa. Anaeleza jinsi ambavyo mwitikio ni mkubwa wa wananchi katika ununuzi wa maziwa. Kadhalika anaelezea umuhimu wa kiwanda hicho kupanua zaidi masoko yake ili wananchi wengi waweze kunufaika nacho.
Hii huduma mimi kama mimi binafsi nimefurahia sana, na wateja wangu ambaye ninao naye huduma hii wameifurahia sana. Maziwa wanatengeneza ni maziwa mazuri sana kwa kweli. Kwa ujumla huduma hizi ni nzuri, na mimi nataka labda soko nalo wajaribu kupanua soko zaidi ya hapa Karatu kwenda katika wilaya nyingine au katika mikoa mingine. Zamani tulikuwa tunapata, utakuta maziwa yametoka Arusha, mengine yanatoka tuseme katika mikoa mingine, lakini sasa hivi hii huduma iko nyumbani kabisa, iko Karatu. Kwa ujumla watu wa Karatu sasa hivi huduma hii wameifurahia, kwa sababu kwanza ilikuwa haipo kabisa. Wengine ijapokuwa walikuwa na ng'ombe hapo nani manyumbani wa kunaniwa maziwa, lakini maziwa yalikuwa hayapelekwi sehemu yoyote. Kwa hiyo sasa hivi wakulima na wafugaji, mimi nadhani hali sasa hivi sio mbaya, hali ni nzuri, kwa sababu soko liko nyumbani na maziwa yananunuliwa na Karatu Miliki hii ya Ayalabe, ikiwanda ambacho kiko nyumbani kabisa hiki. Kitu ninachoshauri ni watu labda sasa hivi watakuwa na mwelekeo wa kupeleka maziwa kiwandani ili wawe na hali fulani, kama wawe katika hali fulani ya uzalishaji. Mimi nadhani sasa hivi tunaonekana karibia tuseme nchi nzima, kwanza moja kwa moja kama leo inawezekana tukaonekana katika nchi nzima tukaonekana.
Kwa kiwanda hichi kiko Karatu. Kwa hiyo katika viwanda ambavyo viko katika nchi ya Tanzania, ya kwetu itakuwa mojawapo.
Mtazamaji, katika makala hii nimezungumza na Cecilia Lawrence, yeye ni mfanyabiashara wa bidhaa mbalimbali wilayani Karatu, ambapo pia dukani kwake anafanya biashara ya maziwa yanayozalishwa na kiwanda cha maziwa cha Ayalabe. Lakini Allen Samuel, yeye ni mkulima na mfugaji pia, naye ameelezea jinsi wanavyonufaika na kiwanda cha maziwa cha Ayalabe.
Kwa kweli maziwa ya Karatu ni mazuri, tunafurahia. Sema changamoto tunazokutana nazo, wateja sometimes wanauzia maziwa ambayo labda ya kwenye packaging ambayo ni madogo zaidi, kwa sababu sio wote ambao wanafikia bei. Tunafurahia kufunguliwa kwa kiwanda hichi hapa Karatu kwa sababu kwanza tunapunguza gharama za usafiri, tunapata huduma kwa urahisi, tofauti na tunavyoenda kuchukua labda tunavyoagiza maziwa mikoa mingine kama Iringa, nje ya mji kama Arusha. Kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa. Hapa tunapata kwa urahisi, tunaletewa bure kabisa. Mimi nawahimiza wafugaji wa Karatu waendelee na ufugaji wao ili tuzidi kupata bidhaa nzuri zaidi.
Tunafurahi tumepata kiwanda chetu sisi wenyewe wakulima, tumepata pa kupelekea maziwa yetu, hasa kipindi cha ugonjwa wa korona. Tulikuwa tupate shida kweli ya wapi pa kupeleka maziwa, lakini kwa sasa tumepata kiwanda, tunafurahi na tunashukuru.
Teresia Mahongo ni mkuu wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Ni sehemu ya viongozi ambao wametekeleza majukumu yao kwa weledi mkubwa kabisa katika kuimarisha sekta ya ushirika. Yeye anaanza kuelezea namna alivyoanza kuufanyia kazi mgogoro huo wa ubadhilifu wa fedha za wanachama na hatimaye furaha yake baada ya kuanza kazi kwa mara nyingine na mtazamo wake kwa wahujumu wa mali za ushirika.
Kuna wananchi walinifuata kuja kunieleza habari ya kiwanda kile kwamba ni kiwanda pamoja na SACCOS, ni kwamba ni vyama vya ushirika, yani kuna wananchi waliunda ushirika wao ambao mwingine ulikuwa wa kukopa na kulipa ambao ni SACCOS, lakini nyingine ilikuwa ndio hicho kiwanda cha maziwa. Kwa hiyo nilipoangalia ofisini kwangu nikakutana na ripoti ambayo ilifanyiwa kazi na wahasibu, yani wakaguzi ambao tayari walikuwa wamekamilisha kazi yao, ambayo ilionekana kuna ubadhirifu mkubwa kwenye pesa za serikali. Pesa zenyewe ni kwamba kuna SACCOS pamoja na hiyo Ayalabe Dairy ambacho ni kiwanda cha maziwa, na hasa SACCOS ndio ilikopa pesa kwa niaba yao za kukopeshana kwa kutumia hati za kiwanda cha maziwa. Lakini nitoe wito kwa wanaushirika wote ambao wanahujumu mali ya umma kwamba hatua kali tutaendelea kuzichukua. Hata wale ambao bado mpaka sasa hivi hawajalipa mikopo, nataka niwahakikishie hizo pesa lazima mtalipa, kwa sababu tutapambana na nyie mrudishe, ili sisi tuendelee kukifufua kiwanda chetu. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Sunga alipotembelea aliweza pia kuwaeleza uhalisia wa kiwanda hiki cha Karatu kwamba TIB wakaweza kulegeza masharti kidogo. Mimi naamini kwa product sasa tunazozitengeneza na kama kiwanda kitafanya kazi kama kinavyokusudiwa, deni tutalilipa kwa uchache sana.
Mtazamaji, tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani imetilia msisitizo zaidi kwenye uwekezaji kupitia sekta ya viwanda, ambapo pamoja na kuwekeza kwenye viwanda vipya, lakini pia imekusudia kuvifufua viwanda vilivyosinzia ama vile vilivyolala kabisa. Dr. Benson Ndiege ni mrajisi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Mara hii anaeleza mtazamo wake kuhusu msimamo wa Tume ya Ushirika kuvifufua viwanda vyote vilivyo chini ya vyama vya ushirika.
Kwa kuwa mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano ni kufufua viwanda, tunaomba wanaushirika wengine kwenye mikoa mingine na kwenye maeneo mengine, kwa mfano kule kwenye Pamba ambako sasa ndio nguvu ya serikali ilipo kwa ajili ya kufufua vile viwanda, kwa mfano viwanda vya Mbogwe, kiwanda cha Kaku, kiwanda cha Geita, basi watupe ushirikiano kama serikali ili kuweza kuvifufua vile vyama na vile viwanda. Tunaamini kabisa kwamba kama vile viwanda vitafufuka, na kwa sababu na sisi tumeweka mkakati kabisa kwamba faida ya miradi hii ya ushirika iweze kurudi kwa wanachama Wenyewe. Tunaamini kabisa kwamba wakulima ambao wanamiliki hivi viwanda wanaenda kuneemeka baada ya hivi viwanda kufufuka.
Katika makala hii mtazamaji, nimezungumza na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga, ambapo pamoja na mambo mengine anaelezea utekelezaji wa maagizo yake uliofanywa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuhakikisha kuwa kiwanda cha maziwa cha ushirika wa Ayalabe kinaanza kufanya kazi yake.
Kwanza mimi nashukuru sana kwamba nilitoa maagizo kwenye Ayalabe SACCOS. Niliagiza kwamba kwa sababu kiwanda kile kilikuwa kimewekezwa na wale wananchi waliamua wao wenyewe kuanza kutengeneza maziwa na aina mbalimbali ya bidhaa, niliagiza kianze kufanya kazi na ushirika uhakikishe unasimamia hilo linatekelezwa. Kwa hiyo nafurahi kusikia kwamba kile kiwanda sasa kimeanza kufanya kazi na wananchi wameanza kuona manufaa ya kuwepo kwa kiwanda. Matokeo yake ni kwamba ajira sasa zimeongezeka, lakini mazao ya maziwa yataongezewa thamani, sasa yatakuwa na thamani kubwa, wananchi watakuwa na uwezo wa kupata fedha nzuri, na hilo mimi nafikiri ni jambo la heri na ni jambo zuri sana. Lakini nitumie fursa hii kuwaomba sasa vyama vya ushirika pale vinapoweza kuanzisha viwanda vingine ili kuhakikisha tunatekeleza ile sera ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kwamba inakuwa ni nchi ya viwanda, basi viwanda vingine waweze kufungua. Sio tu hicho cha maziwa, tunataka waende kwenye pamba, wafungue ginneries zile zilizokuwa zinachambua pamba, lakini wafungue viwanda vya kuchakata nyuzi ili tufikie hatua ya kuweza kutengeneza hata nguo za kwetu hapa hapa nchini. Lakini vile vile waangalie kwenye matunda, pale wanapoweza kuanzisha viwanda vya kuchakata matunda, kuongeza thamani ya matunda, wakatengeneza juisi, wakatengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na matunda, wafanye hivyo. Na pia mazao mengine yote yaweze kuongezewa thamani, ikiwemo kahawa. Tunataka kahawa yetu sasa isagwe hapa nchini, imefungashiwa vizuri kabisa, na tunaweza kuuza kwenye masoko yetu ya ndani, lakini tukaweza kuuza hata katika masoko ya nje. Kwa hiyo mimi nafikiri ni utaratibu mzuri sana, niwapongeze sana wananchi mkoa wa Arusha na hasa RC kwa kulisimamia vizuri sana hili swala na kutekeleza hayo maagizo, lakini pia viongozi wa ushirika wasimamie vizuri sasa ili kiwanda kile kitoe na kiweze kuonyesha manufaa yale ambayo tulikuwa tunatarajia.
Bila shaka mtazamaji wa makala hii maalum inayoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi na bodi zake kuhusu utekelezaji wa majukumu yake, umejifunza mambo mengi kuhusu Tume ya Maendeleo ya Ushirika, jinsi inavyosimamia majukumu yake, imeakisi na kuyasimamia kwa namna gani maelekezo yanayotolewa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika makala hii mtazamaji, leo tumekimulika chama cha ushirika wa maziwa cha Ayalabe kilichopo wilayani Karatu mkoani Arusha. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Kilimo, kwa ushirikiano madhubuti kabisa na kitengo cha mawasiliano kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, mimi ni Matias Kanali, hadi wakati mwingine.
Tuliyemtaka wa Tanzania tulimchagua John Pombe Magufuli. Tuliyemtaka wa Tanzania.